Kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekosoa matumizi ya kikatili ya polisi kabiliana na waandamanaji waliokuwa wakiandamana kwa amani na hatua ya mahakama kuu kuruhusu serikali kupeleka wanajeshi kuzima maandamano ya kupinga mswada wa fedha nchini. Odinga anasema kuwepo kwa wanajeshi mitaani ni ishara ya mamlaka ya kiraia kufeli nchini. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Aden Duale ameitetea hatua hiyo. Hebu sasa tumpate mwanahabari wetu Vincent Oduor na mengi.
Saa chache baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kutangaza kutumwa kwa wanajeshi kusaidia huduma ya kitaifa ya polisi kushughulikia kile ametaja kuwa dharura ya kiusalama iliyosababishwa na maandamano na ghasia katika maeneo mbalimbali nchini, kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameshikilia kuwa jeshi halifai kuhusishwa.
The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strifes. And that's why it is very wrong for in our court to rule that you can continue to maintain army on our streets.
And any leader, if it reaches a moment where you have to be protected by the military, it means your time is up.
Mahakama iliruhusu kupelekwa kwa jeshi na kuiamuru serikali kutaja muda na upeo wa kupelekwa kwa jeshi ndani ya siku 2. Hata hivyo, kwenye notisi ya gazeti la serikali, Duale amedokeza tu kwamba utumaji huo utahusisha kaunti 47 ambapo pana miundo msingi muhimu ya serikali. Waziri ameitetea hatua hiyo.
Watoto wetu wako na haki waandamane, lakini wachunge na wajue kuna wahalifu ambaye wanataka kuchukua nafasi kati yao, kuua watu, kupora mali, kuchoma manyumba kama bunge. Hatutawaruhusu. With the support of Kenya Defence Forces, we will protect critical infrastructure of the three arms of government, of citizens' property and their lives.
Lakini Odinga amekashifu mauaji ya hivi majuzi yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano.
But a police officer who goes out and becomes rogue and begins to shoot aimlessly is a criminal who needs to be dealt with in accordance with the law.
Kusonga mbele, upinzani unaonekana kupanga mambo fulani.
Time has now come for Kenyan people to come together as one people and talk as one people and talk about the Kenya we want. We are going to talk about the details of those engagement in the coming weeks.
Kwa vijana, msukumo bado unaendelea. Vincent Oduor, NTV.